Watu wengi wanatumainia uongo.
Many people, they're depending on the lies.
Wow, namna gani?
How is it?
Wanaishi maisha ya dhambi,
They live a sinful life.
wanangoja ahadi za Bwana zitimie.
They're waiting for the promise of God to fulfill.
Wanaishi maisha ya dhambi,
They live a sinful life.
tunangoja ahadi za Bwana zitimie.
We're waiting for the promise of God to fulfill.
Aise, utasababisha watu watukane huo wokovu.
You make people to insult salvation.
Watasema yuko wapi Mungu wake?
And they'll say, where is God?
Na utakuwa unawaambia mtamuona, ngoja mwakani.
And you say that, wait, you see next year.
Mtamuona, ngoja miaka miwili ijayo.
You will see. Wait after 2 years.
Mungu wangu asinzii wala halali.
My God will never slumber or sleep.
Hey. Wewe kwako sio amesinzia, amekufa. Dai, dai.
To you is not slumbering, he's dead.
Unaambia kabisa Mungu wangu asinzii wala halali.
You talk complete as my God will never slumber or sleep.
He will turn my life around. Turn my life around. Nakwambia atakupeleka underground.
Atabadilisha maisha.
Atokee mtu anayesema nimezishika ahadi za Mungu.
Should come someone and say, I hold the promise of God.
Akasema Mungu akaniacha, will be the first one. Utakuwa wa kwanza.
And you say that God left me, you'll be the first one.
Wewe ndio utakuwa wa kwanza.
You're going to be the first one.
Daudi alifika mahali amesema nimekuwa kijana sasa ni mzee.
David reached up and said, I was young and I am old.
Sijaona, sio kuanzia kwangu na Israeli nzima.
From to me and all Israel
Sijawahi ona mwenye haki wa Mungu ameachwa.
have never seen the righteous as being left alone.
Usituambie kabisa eti Mungu amekuacha.
Don't tell us God left you.
Nimekuwa mwaminifu sana, nafunga sana, naomba sana, nimeacha kila kitu, mtumishi wa Mungu, sijui mambo yanavyoenda.
I'm so faithful, I'm fasting, I'm praying, I left everything. I don't know where God went.
Sijui mambo yanavyoenda.
I don't know how things goes.
Jitafakari tena, check yourself.
Meditate yourself, check yourself again.
Tamko hili,
This statement,
angalia umekuwa mzima usitende dhambi tena,
behold, you become whole, sin no more.
ni tamko la kiuangalizo.
It's a statement to be alerted.
Kuna kitu Mungu anamwangaliza mtu,
There's something God is alerting someone.
anamwangaliza jambo.
Is alerting something.
Umepewa unabii,
Did you receive a prophecy?
unaungoja, usikute unaendelea kutenda dhambi,
You're waiting. Maybe you continue to sin.
utauchora chini, you never see that prophecy.
You write it down and you never see that manifest.
Nakwambia hata kama angekuwa amekupa Yesu mwenyewe, you'll never see that one.
I'm telling if Jesus came,
Hivi ndivyo ambavyo shetani anawaibia watu wengi baraka zao.
this is how Satan steals so many people blessing.
Hivi ndivyo ambavyo shetani anaweza kuingia kamanipulate maisha yako, ukabaki unangoja uongo na utaka uone.
This is how Satan can come in and manipulate your life and you're still waiting for the lies. You never see it.